Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, jana tulikuwa tunaelezea kidogo katika tarehe ya Kiislamu. Tulisema kwamba tuna fahari sisi Waislamu kwamba tuna kalenda yetu, kalenda ya Hijri na kalenda ya Kizungu, ambayo ilivyo sasa tusifakhirishe kwa kalenda ya Gregorian hii ya Kizungu kuliko ya Hijri, kwa sababu matukio yote ya Kiislamu yanakwenda yanaambatana na kalenda ya Hijri. Na tulisema kalenda yetu ya Hijri mwandamo mpaka mwandamo, mwezi ukiandama mwezi mpya unaanza, na majina ya miezi hii inajulikana kabla Uislamu, mwezi ya Rajab na Shaaban na Ramadhan na Shawwal na Dhulqaida, Dhulhijja, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani ila akhirih, zote zinajulikana na zilikuwa zikitumika, lakini walikuwa wakiambatanisha na kalenda ya Kizungu ambayo tofauti baina yao kama tulivyosema jana, karne 6. Alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hulinganishwa kalenda ya Kizungu AD, nasema 570 AD kazaliwa, yani baada ya karne 5, miaka 570 au 71, ikhtilafiana riwaya. Alafu tena baadaye apate utume baada ya miaka 40. Tunasema itakuwa miaka mingapi? 601. Alafu tena ukaanza kushuka wahi na akiwa Madina, akiwa Maka kwa miaka 13 kabla hijra. Alifikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama na imeshapita miaka 601 na 13 mingine ya Maka 614 hijra inatokezea. Alafu baadaye kakaa Madina kwa miaka 10 na miezi 3 ya mwanzo, baada ya hija, hijjatul wadaa, baada ya hijjatul wadaa Dhulhijja ikaingia Muharram na Safar miezi miwili, na tarehe 12 Rabiul Awwal, miezi miwili baada ya kuwaaga watu na kuwafundisha namna gani ya kuhiji. Khudhu anni manasikakum, chukueni manasiki yenu. Mara nyingi ikiwa manasik ni habari ya ibada, lakini hasa imeambatanishwa nusuk au manasik ni katika ibada ya hija zaidi. Na baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka dunia, akawacha huzuni kubwa sana, salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Kwa hivyo tarehe 11 Hijri, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofariki, wao walikuwa hajui tarehe 11 Hijri haijaanzishwa bado, lakini ameondoka yeye, tarehe zinajulikana kwamba kakaa Madina muda miaka 10 na miezi 3. Baadaye akashika Abubakar Siddiq kwa miaka 2 karibu na miezi 3 hivi, akaondoka duniani. Akashika Umar Khattab akiwa ni khalifa kwa miaka 10 na nusu karibu. Wakati wa Umar Khattab yalizuka mazungumzo ya kwa nini hatuweki kalenda yetu, na haya tumeelezea kidogo jana. Tumesema kalenda ya kizungu inafata kuhusu ardhi yetu kuizunguka dunia. Nilikosea jana niliposema kwamba dunia kuzunguka, jua kuzunguka dunia, la, ardhi kuzunguka jua. Astaghfirullah. Dawaran kwa Kiarabu wanasema dawaran al-ardh hawla ash-shams. Hii kuna revolution. Revolution ni kwenda katika orbit yake ikizunguka jua kwa muda, raundi moja inachukua mwaka mzima, ndio siku 365 na robo siku, mpaka kurudi katika point ile inataka 365 na robo siku kwa raundi moja kuzunguka orbit yake, njia yake inayopita ardhi kuizunguka dunia katika masafa ya kilomita 150 milioni umbali wake. Kwa hivyo katika kuzunguka huku kunapatikana nini climate, weather mbalimbali, kuna summer na winter na autumn na nini, kiangazi na vuli, na hizo zote zinakuja kutokana na position ya ardhi ilipo na mkabala wa jua. Kwa hivyo tumesema kwamba hii kalenda inatufaa katika kujua tarehe kweli, hatukatai January, February, March, April na lakini kalenda ya kujua zaidi kwa sababu inaambatana na uhai wetu, dini yetu. Dini yetu ni kalenda ya Kiislamu. Ramadhani imeingia, watu idha hal hilal Ramadhan, khalas kila mmoja anafunga. Ikimalizika hilal, ikiingia Shawwal, kila mmoja anaanza kula na sikukuu yetu. Inapita miezi miwili na unaonekana mwezi wa nini? Mwezi wa Shawwal na Dhulqa'da, mwezi wa nini? Dhulhijja. Watu wanasubiri tarehe 9 wakasimame Mina na haji yaanze, alhaji Arafa, wakasimame Mina Arafa anasema. Kwa hivyo ukitazama ibadati zetu, harakati zetu zote zinaambatana na kalenda ya kihijri ya Kiislamu. Ilikuwa fikra nzuri sana kwamba lazima tuwe na identity yetu ya Kiislamu, nayo ni tarehe ya Kiislamu. Na hata mtu ukimuuliza wewe una miaka mingapi sasa, anakuambia mimi na miaka 65 au 64. Kwa nini umezaliwa mimi 1960? Mwaka 1900 na ngapi? Na 60. Kuna miaka 40 mpaka 2000 alafu na 22. Miaka mingapi? 62, sio? Kwa hiyo umezaliwa 1960, sasa ni miaka mingapi? 62. Naambia wewe mwongo, na miaka 64 wewe. Unajifanya mdogo eh? Kwa nini? Kwa nini unafuata kalenda? Kalenda hatuitambui sisi. Kalenda ya kizungu Gregorian calendar. Sisi tunatambua kalenda ya Kiislamu. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema umri wa umma wangu mimi utakuwa baina 60 na 70, baina 60 na 70, nafikiri utachukua kalenda yako ongeze siku kwa kalenda ya kizungu. Kalenda yetu ambayo ina siku 354 na kalenda ile ina siku mingapi? 300 na ya pili ya kizungu 365 na robo siku. Tofauti siku ngapi hapo? 11. Katika miaka 10 tofauti itakuwa siku ngapi? Miaka 10 tofauti siku ngapi itakuwa? 11 mara 10 ngapi? 110. Katika miaka 20 itakuwa tofauti ngapi? 220. Katika miaka 30 itakuwa ngapi? 110, 110 mara tatu ngapi? 330. Na siku 11, 11, 11, miaka mitatu itakuwa ngapi? 33 na 330, 363, sio? Yaani katika kila miaka 33 wewe umeongeza mwaka mmoja. Yaani usiseme mimi umri wangu 33, la 34. Hatuitambui sisi kalenda January, February. Kila January 1960, kila January 2022 sasa miaka 62. La wallahi, una miaka 64. Kwa hivyo 33 ya mwanzo kumbe umeweka 34. Ukipiga ukafika miaka 66, una miaka mingapi mingine? 66, utakuwa 68. Sasa mimi umri wangu miaka 66, ongeza na miwili pia, miaka 68. Ukitaka kujua umri wako fuata tarehe ya nini ya Kiislamu. Usijidanganye kwa mimi mdogo bado nilikuwa miaka 73. La wallahi, una 76 unaingia tena. Kwa hivyo umeshavuka, unacheza katika extra time, dakika 5 za mwisho zinazopewa. Time imekwisha. Kipengo karibu kitapigwa. Au sio? Allahumma arzuqna husna al-khatima wal qabul. Allahumma arzuqna husna al-khatima wal qabul. Tayib, kwa hivyo ilikuwa ni jambo muhimu sana kuanzisha kalenda yetu ya Kiislamu. Na hijri kila miaka ikienda, bila shaka siku zinakuwa tofauti na ukilinganisha na kalenda Gregorian calendar ya kizungu tunayofuata. Usichukulie kwamba ni kalenda ya kizungu, bali kalenda ya Kiislamu, na ina sheria zake na ina nini yake, elimu yake kwa mujibu wa mwandamo, na kila kitu kinadawiniwa alhamdulillah. Na maulama waliobobea katika Uislamu walikuwa daima walikuwa wanakuza kalenda hii ya Hijri, kwa sababu ndio kalenda ndio inatambulikana kwa Uislamu. Rasul sallallahu alaihi wasallam amekuja katika hali ya, tulikuwa tunazungumza masala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kalenda tarehe hizi, jana tulizungumzia kidogo, lakini tujue kwamba amekuja katika wakati ulimwengu ulikuwa umepotea katika upotofu wa kila aina, watu katika ujahili, wanaabudu masanamu, wanaabudu ng'ombe, wanaabudu nyota, wanaoabudu mwezi, wanaoabudu nini na wanaoabudu binadamu. Leo ukitizama Ukristo ambao Uislamu hautambui Ukristo, unatambua Unasara, alyahudu wanasara. Sinazungumza kila mara eh? Waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah, waqalat an-nasara Isa ibn Allah, au sio? Au nasema waqala Ukristo? Hakuna. Kwa hiyo Ukristo si kitu ambacho chenye kujulikana katika Qur'an, haitambui, inatambua Nasara. Nazareth, the people of Nazareth, watu wa Nasara eh? Na kwa hivyo wao dini yao ilikuwa Nasara, na Mtume Isa alayhi salam hajawa Mungu, bali alikuwa ni mtume binadamu kama watu. Ilikuwa lazima Mwenyezi Mungu atimize ili mtu asipate hoja akasema ikiwa Mwenyezi Mungu kweli anaumba, kaumba watu wote hawa kwa baba na mama, kamuumba Adam bila baba bila mama, kamuumba Hawa bila mama, basi lazima alete mtu kama kweli anaweza, angeleta bila baba, au sivyo? Maanake watu majeuri, watu wajinga watasema hivyo, la, tumekuleteni, tumemchagua Bibi Maryam awe nini? Awe ni mwenye kuleta mtoto bila ya baba. Akaja Isa alayhi salam, Kaja Isa alayhi salam bila ya mama. Kwa zile njia za kupata kuja kuzaliwa kwa watoto zote nne zimekamilika. Atoe mtu hoja sasa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mweza kila kitu, mweza kila kitu. Lakini kila kunapotokezea jambo kama hili, tuhuma zinakuwepo. Leo Mariam, huyu mtoto umempata wapi? Makana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghia, haja babako mtu mwovu wala mamako hajawa hasharati wala kumzinifu yani Wamesema sana. Akaambiwa wewe usiseme chochote, mwache atajitetea mwenyewe. Fa asharat ilayhi, afunga mdomo, kaonyesha ishara tu, atajibu ni mwenyewe pale pale. Akasema inni Abdullah, yani kama amedeclare tokea na yeye mchanga, anawakabili umma wa Bibi Maryam kwamba mimi Abdullah, msije kaniita mtoto wa Allah, msije mkaniita ibnullah, Inni Abdullah, mimi ni mja mtumwa wa Allah. Atani alkitaba wajaalani nabiyan, Amenipa kitabu na akanifanya kuwa ni nabii. Kwa hivyo hoja hii inasimama toka alipozaliwa, na kila akisema kwamba miungu mitatu wajue kwamba mwenyewe kajitetea kusema ni Abdullah, amenijalia mtume, wajali mubarakan haithuma kuntu aina kuntu wa ausani bisalati wa zakati madumtu hayya, wa barran biwalidati, amejaliwa niwe mwema mema kwa mamangu. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam amekuja kukamilisha dini ambayo Mwenyezi Mungu anataka ikamilike. Akasema mfano mimi na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano mimi na mitume iliyotangulia, kama mtu aliyejenga nyumba, halafu nyumba ile ikatiwa matofali mpaka ikajaa, ikabakia maudhi'u labina. Ikabakia nini? Maudhi'u labina, bado sehemu ndogo ya tofali moja. Likipita mtu atasema hii nyumba nzuri imekaa nzuri, basi ingelikuwa sio tofali hili, laula hadhi labina. Akasema wa ana allabina, na mimi ndio hili tofali, wa ana khatimul anbiya, na mimi ni mtume wa mwisho. Ilikuwa lazima katika ujinga uliojaa ulimwenguni aje mtume wa kuamsha watu na nuru na hidaya kutoka kwa Allah na kitabu munir, Qur'an ije iwafunue macho. Kama mtu atapima wakati mtu alikuwa katika kiza la desert, jangwa, elimu hakuna, watu hawajui, wako mbali na ustaarabu wa Kirumi na Faris na nini, akaweza kuleta maneno kama haya, ikiwa si kutoka kwa Allah, ikiwa sio kutoka kwa Allah itakuwa kutoka kwa nani? Maneno makubwa sana, na ndio hidayah. Haiwezi kuwaje mtu mmoja katika desert alikuwa yatima, yatima al-abawain, babake amefariki akiwa tumboni mwa mamake. Abdullah.